Hapa ni katika kijiji cha Ngarash, nyumbani kabisa kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambapo tayari mwili wake umeshakwisha kuwasili ukiwa unatolewa jijini Dar es Salaam. Hii ni Kusaga TV na awali tumekuwa tukikuletea mahojiano ya watu mbalimbali na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwa wanamzungumzia hayati Edward Ngoyai Lowassa. Siku ya mazishi itakuwa ni siku ya Jumamosi. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kufahamu kila kinachoendelea hapa katika kijiji cha Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha. Hii ni Kusaga TV.
Naitwa Isaac Joseph, ni mkazi wa Monduli. Lakini msiba huu, kwanza niseme tu, msiba huu umetugusa wana Monduli wote. Na mimi binafsi umenigusa sana kwa sababu Mheshimiwa Lowassa mimi namweka kwenye makundi matatu. Kwenye kundi la kwanza namweka kama baba, kundi la pili namweka kama kaka, na kundi la tatu namweka kama rafiki. Kwa hiyo makundi yote yamekava. Lakini niseme tu msiba huu hatujaamini, lakini naamini ni kweli. Sasa kwa jinsi ninavyoona naanza kuona ni kweli. Mwanzoni nilikuwa nasema ninaota au nafanya nini? Kwa sababu ni mtu kimsingi ametugusa sisi kama wana Monduli. Ametoa Monduli mbali. Kwa wale ambao wanamfahamu Monduli, Monduli ilikuwa sio hivi. Lowassa ameifanyia mambo makubwa alipokuwa kiongozi, hususan alipokuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 20, hebu miaka 25. Amekuwa ni mbunge ambaye anasikiliza mtu yoyote bila kubagua na bila na wala kumkemea. Kwa kweli msiba umetugusa sana na umetuumiza sana. Lakini kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu hatuna budi kuipokea, lakini ni mtu muhimu. Mimi nichukulie tu mfano mmoja tu kwamba Edward Lowassa jimbo hili alivyolichukua, tulikuwa na shule za sekondari mbili, Moringe Sekondari na shule moja ilikuwa inaitwa Manyara, ambayo ilikuwa inaitwa Manyara Sekondari. Ilikuwa kule Makuyuni ambapo sasa JKT ndio ilipo, na shule nyingine ilikuwa ni ile Kigongoni, kwa shule tatu. Lakini mpaka Mheshimiwa Lowassa anaondoka tulikuwa na shule 12 ambazo unakumbuka hata nyinyi kwamba Mheshimiwa Lowassa ndio muasisi wa shule sekondari za kata. Na kwa nini ninakumbuka? Ninakumbuka kwa sababu tulikuwa tukikaa naye anasema anatamani aone watoto wa jamii ya kifugaji wanakwenda shule, hususan mabinti wa kike. Kwa nini? Zamani mabinti wa kike wa Kimasai wanapomaliza darasa la 7 wanakwenda kuolewa. Kwa hiyo wanakatisha ndoto zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa akawa na mkakati huu wa kuhakikisha jamii ya kifugaji inafikia ndoto yake hii. Na ndio maana alishirikiana na baba askofu marehemu Askofu Thomas Laizer, wakaanzisha shule inaitwa Maasai Girls kwa ajili ya watoto wa kifugaji kwenye kanda yote ya Maasai. Walikuwa wanatoa Ngorongoro, Monduli, Simanjiro, kwenye kanda yote watoto wachache chache. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mambo mengi sana. Na miaka ya nyuma mnakumbuka wale waliokuwa wanakuja Monduli, ulikuwa ukifika hapo Kosovo, biashara ya kuja Monduli inaishia hapo kipindi cha mvua. Kwa hiyo akatengeneza mazingira, ikawekwa lami. Kuna vitu vingi tunamkumbuka. Hospitali ya kisasa alianzisha ile hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi alikuwa ni mtu anajali wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, alikuwa anajali mtu mmoja mmoja. Mimi ninamuona kama Edward Lowassa kwamba alikuwa ni role model wangu wa kwenye siasa, kwa sababu kimsingi yeye ndo alinifanya mimi nikaingia kwenye siasa. Aliniona tu akasema mimi natamani uwe mwanasiasa. Na kwa nini sikuwa chawa? Kipindi anagombea ubunge kipindi cha nyuma, sisi ndo wale viherere tunakimbia huku tunazungumza na Mheshimiwa Kalanga. Hivyo hata ilipotokea ile safari ya matumaini, sisi tulikuwa mbele yake, na ukiangalia klipu nyingi au ukiona sehemu nyingi kwenda mpaka anaalikwa kwenye kampeni Kenya, nilikuwa nakwenda naye, tunakwenda tunapiga kampeni tunarudi. Kwa hiyo ni mtu alikuwa kipekee, na mimi niseme tu nimuombe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa naamini kwamba Lowassa tunaye tena. Nimuombe tu Mungu ampe pumziko lenye amani na utulivu, kwa sababu sijui kwa miaka hii kama tutapata mtu mwingine sisi Monduli wa kufananisha na Lowassa.
Kama chama mmempoteza mtu wa namna gani na unafikiri pengo lake litazibika vipi?
Sitaki nimkufuru Mungu, lakini Mungu amemuumba Edward, tutatumia muda mrefu kumpata mtu mwingine kama Edward. Tulimpata Sokoine, Kaja baadaye Edward Lowassa, na leo ameondoka. Kwa hiyo labda Mungu miaka hiyo labda anaweza kuwa sisi mimi na wewe hatutakuwepo, lakini akapatikana mtu mwingine, lakini kwa sasa sioni.
Mara yako ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini kama unakumbuka, na mlizungumza nini hasa na hayati?
Mara ya mwisho mimi kukutana naye ni wakati tulipata nafasi ya kuzungumza naye nilizungumza naye tulipokuwa tunakwenda kwenye uchaguzi wa nafasi ya mbunge. Nilikwenda Dodoma kuzungumza naye na nilizungumza naye nikitaka kujua kwamba tunajipangaje. Nilizungumza naye mambo ya siasa kidogo, lakini baadaye nikapata fursa mahali tukazungumza kidogo, sio sana kama kipindi cha nyuma, kwa sababu alikuwa iko busy. Nilitamani kupata fursa ya kuzungumza naye tena, lakini sikufanikiwa kupata kwa sababu baada ya muda alivyotoka Monduli akaenda Dar es Salaam, kwa sababu mara mingi ilikuwa akija Monduli lazima tukutane naye tuzungumze, lakini hatukupata fursa tena tangu alipoenda Dar es Salaam. Kumbuka mara ya mwisho alikuwa Dar es Salaam na picha yake ninayo, ambaye nilimfuata ofisini tukapiga picha. Nadhani ndio mara ya mwisho tukapiga picha nje ya ofisi. Hiyo picha ndaonyesha, tulipiga nje ya ofisi, akawa ananiambia leo umevaa suti umependeza, unaenda wapi? Nikamwambia ninatamani tu kwamba nimekuja mjini, natamani na mimi nionekane kama mwenyekiti wa halmashauri. Ndio tulizungumza tukafurahi, tukaambia tupige picha, na ndio picha ya mwisho kabisa ya mimi kupiga na Edward. Hiyo picha ya mwisho ambayo kila nikiangalia hivi
Umemtaja kama ni mtu ambaye safari yako ya kisiasa yeye ndo alikuona na akaamini kwamba anaweza kafanya kazi na wewe kwenye engo ya kisiasa. Kwa ambao hamfahamu, maana alikuwa ni mtu wako karibu, nje ya kazi zake alikuwa ni mtu wa namna gani?
nashindwa nisemeje. Basi
Pole pole sana.
Mheshimiwa Edward alikuwa mtu wa tofauti, mtu wa tofauti sana. Ni mtu ambaye anakushauri.
Mimi ninaitwa Julius Laizer, nilikuwa mbunge hapa mstaafu 2015 2020. Kwa sasa na watumikia wananchi kule Karagwe kama mkuu wa wilaya. Tumekuja hapa kwa kusindikiza mwili wa hayati ndugu yetu, rafiki yetu, mzee wetu, baba yetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ameitwa mbinguni, na tunaamini kwamba mzee wetu amepumzika, lakini anaishi. Mzee huyu ameacha alama, matendo yake yanaishi na ataendelea kuishi. Kwa hiyo pamoja na majonzi makubwa tulionayo, bado sisi tunaona ipo alichotuachia. Ameotesha mbegu, amepanda mbegu ya utu, mbegu ya upendo, mbegu ya ukarimu, mbegu ya ubinadamu, mbegu ya uzalendo, utaifa, na mtu aliyefanya kazi bila kuchoka. Kwa hiyo sisi tunafanya maombolezo, lakini tunasherehekea maisha yake hapa duniani ambayo ametuachia alama kubwa sana kama Watanzania, lakini kama wananchi wa Monduli. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai aliyemzawadia kututumikia kwa muda wote ambao amekaa na sisi na ametumika pamoja na sisi. Sisi kama viongozi wenzake na vijana wake ambao wametulea na kutukuza, tumempoteza mtu, tumempoteza mwalimu, tumempoteza mshauri, tumempoteza kiongozi, jemedari wetu aliyeitumikia jamii yake bila kuchoka na aliyejali watu wake. Mzee Lowassa alikuwa mzazi, alikuwa mlezi, alikuwa baba, alikuwa mshauri, lakini ni mtu aliyejali maisha ya kila mtu. Ni mtu ambaye aliweza kuishi na kila mtu na aliyemsaidia kila mtu. Kila mtu aliyefika kwa Edward alipata matumaini, alipata faraja, alisaidika. Kwa hiyo heshima hii mnayoona Ni alitengeneza Edward Lowassa peke yake. Upendo huu unaoona Watanzania wanaonyesha kwa Lowassa ni malipo tu ambayo ni kazi aliyefanya mwenyewe. Kwa hiyo legacy hii na heshima hii ameitengeneza yeye. Na hii inatupa funzo kwa vijana wengi kwamba kesho yako unaitengeneza wewe. Edward amelala, lakini wananchi hawa wanaomuomboleza kama vile anaishi, kama vile anamuona. Na alama hiyo kwenye mioyo ya watu ameitengeneza yeye. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake.
Wanasiasa wengi ukiwauliza na kuambia kwamba Edward kuna namna ambavyo alichangia kwenye safari yake ya kisiasa. Kwako aliichangia safari yako kisiasa kwa kiasi gani? Lakini pia unafikiri ni kwa nini kumekuwa na wimbi la wanasiasa wengi ambao wamepitia kwenye mikono ya Edward?
Mimi sidhani kama kuna kijana kwenye nchi leo anaweza akasema amekuwa na nafasi ya kukua kisiasa bila mchango wa Edward. Lakini kwangu 100% ameshiriki yeye. Mimi nimetoka kijijini kwenye familia ya kawaida, sio familia ya kisiasa. Kwa hiyo aliyenilea kisiasa 100% ni yeye. Sina mwalimu mwingine, sina mtu mwingine mwanasiasa aliyenijenga mimi mpaka hapa nilipo. Sina mtu mwingine wa kisiasa niliyefanya naye siasa kwenye nchi zaidi ya Edward. Kwa hiyo mimi ni matokeo ni matunda yake. Kwa hiyo kwangu mimi ndio mlezi na ndio mwalimu wa siasa zangu, ndiye amenikuza. Nimefanya naye kazi ya siasa takriban miaka kadhaa tangu 2007. Kwa hiyo ukiniona mimi ni matunda ya mikono ya Mheshimiwa Lowassa. Kwanza tulikuwa na ndoto ya kuwa mbunge tangu 2012. 2015 tukakaa kama familia, akatuita kama vijana wake, tukakubaliana wakati ndani ya chama kwamba tusiende wote kuchukua fomu, tumuunge mtu mmoja ili tusigawe jimbo, ili tusivuruge wananchi, ili tusilete mtafaruku. Na wakati huo tukakubaliana. Lakini baada ya matokeo ya mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM tukiwa Dodoma, tulivyorudi nilimshirikisha kwamba katika mazingira kama haya mimi ninataka kufanya maamuzi ya kugombea jimbo hili. Alicheka, kaniambia nenda. Ikaisha hapo. Lakini hapo katikati nikapata changamoto ya msiba wa mzee wangu wiki moja kabla ya uchaguzi, na akanipigia simu akiwa Mwanza kwenye kampeni, akanitia moyo, akaniambia baba amepumzika, lakini bado unao wengine na sisi tupo. Tutakusaidia, tuko pamoja na wewe. Ni baba mmoja tu ndiye ameondoka, lakini unao baba wengi na mimi ni miongoni mwao. Kuwa na amani, tuko pamoja na wewe. Maneno yake alinipa faraja. Na mnakumbuka alikuja hapa uwanjani akasema, huyu ndio mwanangu, nimependezwa naye, mchagueni yeye. Na kampeni ikawa imeisha. Kwa hiyo mimi siwezi kuandika kitabu changu cha siasa bila kumtaja Mzee Lowassa. Mchango wake ni mkubwa sana. Tunayo shule ya kanisa inaitwa Masai Girls. Mkipata nafasi ya kuwahoji wale watoto, mazingira ambayo kanisa na Mheshimiwa Lowassa waliwatoa ni mazingira magumu sana. Ni watoto waliotelekezwa, ni watoto waliojengewa mazingira kuolewa kabla ya wakati, ni watoto maskini sana. Kwa hiyo kuwepo kwa shule ya Masai Girls ambaye Edward ana mchango wake mkubwa sana, imebadilisha taswira na mtazamo ya jamii hasi dhidi ya watoto wa kike, na sasa wanapata elimu, na kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa hiyo ameshiriki sana kusaidia vijana wengi kwenda vyuoni. Tuna vijana aliwapeleka crash program ile ya wanafunzi wa kidato cha sita waliomaliza wakapelekwa crash program. Leo wengine wanafanya kazi maeneo mbalimbali, wamesoma, wame upgrade, wana masters, wengine wana PhD. Kwa mchango wake kwa elimu kwenye wilaya hii ni kubwa sana.
Anatajwa kwamba ni mtu mwenye misimamo sana, hayumbishwi na akisimamia jambo lake lazima likamilike.
Tutamkumbuka.
Kama mtu wake wa karibu, misimamo gani yake ambayo unaikumbuka kwa uchache?
Actually ni kweli, sio kwamba anatajwa, ni kweli Mheshimiwa Lowassa ana msimamo. Na si mwanasiasa mwenye kauli mbili. Hana ndimi mbili. Edward akikwambia nenda anamaanisha. Akikwambia ninakusaidia anamaanisha. Si mwanasiasa mnafiki. Ni mtu alijipambanua na kila mtu alifahamu msimamo wake. Kwa hiyo kwa hilo kila mtu ana appreciate kwamba Edward alikuwa hana ndimi mbili. Ni mwanasiasa mahiri mwenye msimamo. Ni ngumu sasa kupata wanasiasa namna hiyo, kwa sababu mwanasiasa anataka kumpendezesha kila mtu. Amwambie huyu sawa, anamwambia huyu sawa. Lakini yeye kama alikuwa hayupo. Bahati nzuri yeye aliweza kuwachukulia kila mtu kwa nafasi yake. Yule anayemuunga mkono na asiyemuunga mkono. Hakuwa mtu mgomvi. Ni mtu ambaye alijua kila mtu ana nafasi yake na aliwasaidia hivyo.
Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi mwenye msimamo katika mahali ambaye anaamini, na ndivyo alivyojipambanua siku zote.